Karibu Tuzo Online.
Mzee wangu, matokeo haya ya goli 1-0, unaamini mnyama anaweza akaenda kule akatetea ushindi aliopata hapa na akasonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika?
Sisi hatuna mashaka kwa Simba bwana. Hata wale Zamalek tuliwavua ubingwa akiwa nyumbani kwao Cairo tena. Tena ikiwa Zamalek kweli kweli na alikuwa mabingwa Afrika, tukawafunga na tukawavua ubingwa. Kwa hiyo sisi kwetu sio tatizo. Kitu muhimu ni kushinda. Tumeshinda. Basi tunaona kuongeza kwetu tupate lingine, basi au tutoke sare basi tuko tumepita.
Unaonaje mwenendo wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa?
Hii ni jadi yetu bwana. 74 tumeingia nusu finali kombe la Afrika. 93 tumeingia finali mashindano haya. 2003 tumemvua ubingwa Zamalek. Sasa huu mwaka wa tatu tunaingia robo finali mfululizo. Kwa hiyo ni kawaida yetu.
Na una neno gani la kuwaambia wana Simba kipindi hiki ambacho wewe uko hai? Unatamani kuiona Simba wapi katika maisha yako haya?
Ametamani ione Simba inachukua ubingwa Afrika au kama ile kombe la washindi, kwa maana kombe la CAF, wachukue, wafike finali wachukue kikombe. Natamani liwe hivyo maana yake, naona na naomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Na naomba wanachama wa Simba siku yoyote Simba anapocheza bali popote waende kwa wingi.
Ya, hii ni knockout stage. Nafikiri Orlando ni timu nzuri, wamekuja kutuheshimu. Kwa hiyo hata sisi tutaenda South Africa kwa kwenda kucheza kwa kuwaheshimu pia, ili tuhakikishe kwamba tunafuzu na kwenda katika hatua semi final.
Umekuwa kwenye kikosi back to back, inakupa changamoto kiasi gani kubaki kwenye ubora ule ule katika nafasi yako?
Changamoto zipo, lakini siku zote lazima kuna changamoto uweze kuzikabili. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nazikabili changamoto ili niendelee kuwa bora.
Na kupitia mashindano haya ya kimataifa, binafsi wewe ukiwa Shabalala, unajifunza nini?
Kiukweli mashindano ya kimataifa ni mazuri na ndio maana siku zote kwenye mashindano yetu ya nyumbani tunahakikisha kwamba tunapambana tufanye vizuri ili tuwe tunarudi kwenye mashindano ya kimataifa kila mara, kwa sababu ni mashindano mazuri, ni mashindano ambayo yanatujenga sisi kama wachezaji. Experience ni kubwa, tunakutana na wachezaji wakubwa, tunakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo tunakuwa tuna gain vitu vingi. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba katika mashindano mara kwa mara tunashiriki.
Mashabiki huwa wanakuwa chachu kubwa sana kwenye uwanja wa nyumbani na imekuwa ni sehemu ya nyinyi kufanya vizuri pia. Huwa inawaongezea kitu gani nyinyi mkiwa mnatambua kwamba leo tutakuwa mbele ya mashabiki wetu?
Kikubwa niseme tu kwanza nawashukuru sana mashabiki. Wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sana kwa namna moja ama nyingine, yani hawajawahi kuchoka kutusupport, haijalishi mechi iwe saa 10, saa 1, saa 4 usiku, wao wanajitokeza kwa wingi kutusupport. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kikubwa nafikiri deni ambalo tunalo kwao ni kuhakikisha kwamba sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuahidi tu au niwaahidi kwa niaba ya wachezaji tutaenda South Africa kupambana kuhakikisha kwamba tunafuzu katika hatua hii.
Mwisho kabisa, nani alikuwa man of the match kwenye mchezo wa leo kwa upande wako wewe?
Timu nzima ya Simba Sports Club.